Siku zote tunatakaga mtu ambaye atakuwa na maamuzi sahihi yasiyo na majuto. Siku za maisha ya mwanadamu yeyote, awe mwovu kiwango gani, anatakaga maamuzi ambayo hayana majuto. Ukiwa mwovu utafanya maamuzi yenye majuto. Ukiwa mwovu utafanya maamuzi yenye majuto. Lakini Mungu akiwa ndani yako utafanya maamuzi ambayo hayana majuto kwenye maisha yako ama kwenye maisha ya watu wengine. Farao siku zote alikuwa anataabika, anajiuliza usiku na mchana, atachukua hawa, atachukua waganga, atachukua wachawi ili waweze kumwamulia mambo yanapomtinga, waweze kujua kutatua kinachomsumbua. Lakini hawakuweza hao wachawi kutatua. Alitokea tu mtu mmoja aitwaye Yusufu, mtu ambaye alikuwa na akili, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anapendeza Mungu kulingana na njia zake zilizonyoka. Na Farao aliweza kupata ufumbuzi kulingana na moyo wa Yusufu kukaa karibu na Mungu. Mwanadamu yeyote kaumbwa na Mungu na mafumbo yote anayo Mungu, na kufumbwayo mafumbo ni Mungu mwenyewe anaweza kayafumbua na kupitia mtu wake aliye na mahusiano na yeye. Na ndio maana Mungu hatumii kila mtu tu, anaweza kumtumia mwovu kwa bahati mbaya, yaani kwa bahati nasibu tu akamtumia, tena sio kwa kujizoeza, kwa bahati nasibu tu akamtumia. Lakini Mungu mwenyewe anatumia mtu ambaye ana mahusiano mazuri kwake. Kuna kitu alikifanya hapa Yusufu mpaka Farao akaamua kuzungumza. Kisoma Mwanzo 41 mstari wa 38, anasema kwamba Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi? Wapo watu, kila mtu anajiita nimeokoka, kila mtu anavaa kora. Walikuweko wachungaji, walikuweko maaskofu, walikuweko sijui manabii, walikuwepo akina nani, lakini Farao alijiuliza, tupate wapi mtu aliye na roho ya Mungu ndani yake, anayefanya vitu visivyo na majuto, anayeamua maamuzi yasiyo na majuto. Unaona kabisa Suleiman alivyokuwa anaamua yale maamuzi, alipokuwa anafanya yale maamuzi ya kahaba, huyo kahaba, makahaba wawili waliozaa watoto. Huyu mmoja kalalia mtoto wake usiku, walizaa kwa pamoja. Huyo mwingine kalalia mtoto wake usiku. Basi alivyoona amelalia mtoto wake usiku, kachukua mtoto wa mwingine wa kwake aliyekufa, kaenda kumweka kwa mwenzake alipolala usingizi. Sasa imefika, wanaamka anashangaa, huyu mbona mtoto wake, huyu mbona mtoto amekufa? Mbona huyu sio mtoto wangu? Yule anasema, na mimi wa kwangu huyu, wa kwangu huyu, wa kwangu huyu. Basi kwa sababu Suleiman alikuwa na maamuzi sahihi ambayo hekima hiyo ilitokana na babake Daudi kumcha Mungu sana. Ndipo Suleiman akasema, haya, lete niamue, lete huyo mtoto niamue. Akachukua upanga akasema, sasa nataka kumkata huyu mtoto aliye hai ili niwagawie vipande vipande. Yule ambaye mtoto si wake akasema, ni kweli kabisa, bora tugawane, bora tugawane. Yule mwingine akasema, mwachie mtoto huyu, mwache akulie huko huko kwake. Basi Suleiman akajua, huyu mtoto ni wa huyu wala sio wa huyu. Kwa hiyo alifanya maamuzi ambayo hayana majuto, ingawaje mwanzoni yalionekana ni maamuzi ambayo ni kama makatili, lete kisu tugawanye, ilikuwa ni kama makatili. Unajua mtu wa Mungu anayeongoza mtu yeyote, ndio maana Biblia inasema kwamba, Biblia inazungumza kwamba ole wake nchi kiongozi wake akiwa ni mlevi, anayeamka mapema kutafuta kilevi. Ole wake nchi kiongozi akiwa ni mlevi. Ole wake nchi. Ujue hiyo nchi itakuwa na maamuzi holela sana, hiyo nchi itafanya vitu vya holela sana. Lakini kama nchi imebebwa na roho ya Mungu, mtu mwenyewe anasema, mimi nataka nimche Mungu.
Mfalme mwenyewe anasema ngoja nimche Mungu, atafanya maamuzi ambayo hayana majuto kwenye maisha yake. Natamani sana wa Afrika tujue kabisa kwamba akitokea mtu mwenye akili yoyote anayetufungua akili tuweze kutazama kwa akili zetu, sio kutazame kwa vibandiko vya watu fulani. Tutazame kwa akili zetu wenyewe. Ukishika jembe unalima, ujue nalima, ujue hapa napanda mboga na ujue nitapata kiwango gani. Yaani unatazama kwa akili yako, sio kwa akili ya kufumba na kufumbua. Mungu atakubariki afu hujui atakubarikije. Yaani unajua kanuni kabisa, nitakanyaga pale, nitakanyaga hapa, kisha nitapata hiki. Unapata mtu anatufungua akili kabisa kabisa. Mimi nafikiri tungesapoti sana, tungefanya vizuri sana kusapoti huyo mtu. Kama ni enzi zile toka za kina Nyerere sijui zimekwenda zikaja sijui za kina Mkapa. Mimi nikusii sana kwamba ukiona mtu yeyote mwenye akili ambaye anakusaidia kutatua maswali yanayokutatiza, basi huyo mtu jitahidi sana kusapoti ili akili yake idumu milele, ili akili yake iendelee kutusaidia na kutufungua. Hii nimeongea ni kwa sababu wengine sisi tumesaidika, tumefunguliwa sana kulingana na msaada ambao tumesaidiwa sana na kiongozi wetu kutufungua akili, tukujitambua kwamba yani ya Mungu sio ya chuma ulete, ya Mungu ni kanuni kwa kanuni. Kwa hiyo tunaona kabisa serikali imepunguziwa majukumu ya kulinda watu wahalifu, kwa sababu wanakuja watu kadha wa kadha, wanasaidiwa akili na wakati mwingine wanapewa mitaji, wanaanza kufanya vya kufanya mpaka wanabadilika, wanakuwa watu wema kabisa. Kwa hiyo tukiona kuna mtu mwenye akili yoyote, mwenye akili ya kusapoti chochote, hata kama ni maskini yeyote, hiyo akili jitahidi sana kuisapoti. Amen.